Ndugu zangu, hamjambo, na wasalimu mchana wa leo chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Hamjambo, asante kwa kujiunga na mimi katika channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Naitwa Dr. Wilson Tayo. Basi karibu tena katika siku hii ya leo. Sasa leo natumia habari za kuwafundisha. Siku mbili zimepita sijaweza kuweka mafundisho hapa kwa sababu nimekuwa nikisafiri toka nikuwe Uganda. Sasa nimekuwa katika magharibi mwa Kenya, kuna kazi nilikuwa nafanya pale. Sasa nimemaliza, nimetumia hizi siku mbili kuweza kusafiri kuja upande wa Mombasa kwa sababu nilikuwa natumia barabara. Sasa nimekuja upande wa Mombasa. Unapoona alama hii ya maua haya ni ishara kwamba nimerudi upande wa Mombasa, ila kwamba sijarudi kwa ofisi yangu ya kiroho yenye nafanyia kazi hizi, lakini nimerudi kwa ofisi ya kanisa. Kwa hivyo niko hapa na shukuru Mungu kwa ajili yenu nyote ambao mmeniombea na wale mmetuma salamu zenu na matamanio ya mioyo yenu kunitakia kwa safari ya Kampala. Nashukuru Mungu mumeweza kusaidia pakubwa. Mungu abariki na azidishie nguvu hizo. Alafu watu wa Tanzania nimewatangazia WhatsApp yenu imefunguliwa na mnaweza kutoa namba zenu sasa, na wale mnataka kujiunga na hiyo area mkatuma sema niunge katika WhatsApp hiyo, tutakuwa tunakuunga, utakuwa mnaanza kuchambua na kujua yale yanaendelea pale. Sasa leo nazungumza habari za kutumia garlic. Garlic ni ile spice ya garlic. Ni vile sijainunua leo nikakuja kuwaonyesha, lakini ina benefit nyingi. Okay? Ina benefit nyingi ambazo inachangia katika maisha yetu katika upande wa kiroho. Kuna vile unaweza kuitumia garlic. Wacha niendelee kuongea, nikiipata kwa lugha ya Kiswahili nitawaambia kabla sijamaliza hii video. Ninajua nitapata hilo garlic kwa Kiswahili, maana ni kitu nimesahau tu kwa Kiswahili inaitwaje, lakini kitu mnajua. Okay? Ni kitu mnajua, tangausi au tangawizi. Tangawizi ama tangausi, kuna kitu kama hiyo, lakini sasa sijainunua, ningewaonyesha. Sasa jinsi ya kuitumia ili uweze kusaidika na masuala ya kiroho. Ipige kwa kinu, twange twange kwa kinu, weke kwa maji. Okay? Tengeneza kwa maji ya kuoga. Oga na maji ambayo yamechanganywa garlic ukiwa umeombea. Kumbuka kila kitu ni kutamka maneno ya maombi juu yake. Ukishaombea basi mwaga pale, oga ile maji. Utasaidika katika habari za ulinzi, habari za ulinzi na hiyo spiritual attacks ambazo zinawattack kama wale watu ambao mnatakiwa kiroho, basi utafaidika. Hiyo inaweza kusaidia pakubwa. Kuondoa bahati mbaya, kuondoa bahati mbaya. Na ukitumia garlic, itengeneze, uipigepige na uchanganye pamoja na chumvi ya mawe, alafu ufanye maombi juu yake. Utaoga nayo kwa siku 7. Utachanganya na chumvi ya mawe, alafu utaoga nayo kwa siku 7. Basi bahati mbaya na mikosi na visirani vitakuondokea. Utaona Mungu akikutembelea na Mungu akikubariki katika eneo lile. Pia unaweza kutumia kitunguu cha hiyo garlic ambao ni tangawizi. Pia unaweza kuitumia, unaikula kila wakati. Kama ni mtu ambao unaitumia kula kila wakati, tangawizi inasaidia sana wakati unakula kila wakati na unataka kukua kiroho. Masuala ya spiritual growth, unataka kukua katika ufahamu na mambo ya kiroho na kuongezeka katika uwezo wa mambo ya kiroho, basi garlic ni nzuri Kuikula kila wakati, itakusaidia. Kama kuna unataka kuvuta kitu kinaitwa good luck, yani good luck kwa Kiswahili ni bahati nzuri. Bahati nzuri unakipiga piga garlic kwa kinu, alafu unachanganya na matawi yale majani ya bay leaf ambao ni jani la mdalasini. Unachanganya yale majani ya mdalasini, unapika, unachemsha pamoja. Sasa ukishachemsha pamoja yale maji utakuwa unamwaga kidogo kidogo kwa maji ya kuoga, unaoga nayo, na pia mengine unakunwa kidogo tu. Kwa kuendelesha namna ile kwa siku 9 itakusaidia kwa mambo ya bahati nzuri, kusababisha mambo ya bahati nzuri na kusababisha mambo mema yaweze kuja kwako. Hilo ni jambo ambalo unaweza faidika nalo katika ukitumia ile spice ambayo inaitwa garlic kwa Kiswahili, basi ndio hiyo inaitwa nimeitaja, inaitwaje tena? Nimeisahau. Tangawisi, inaitwa tangawizi. Sasa hivyo ndio maneno manne, lakini ni mambo ni mengi, ni vile tu video sitaki iende muda mrefu, lakini nitakuongezea. Kuna mambo mengi ambayo unaweza fanya nayo na utasaidika pakubwa. Yuko Mungu upande wako. Asante kwa kutazama video zangu, nitazidi kuwaletea ujumbe mwingi vile unaweza kutumia. Lakini kuna watu wameniuliza niwaonyeshe ili jani la miujiza. Jani la miujiza jamani, linakaa hivi. Majani ya muujiza ni mengi, lakini hili ndio linaongoza. Linakaa hivi, unaona hivi, jani la muujiza nakaa hivi. Sasa hili jani linaitwa jani la miujiza ama jani la uhai. Hili jani ni nzuri sana, unaweza kulitumia kwa mambo mengi. Kwa hivyo wale ambao wameniuliza kwamba niwaonyeshe, basi hili jani ndio hili. Litakusaidia pakubwa kwa mambo ambayo nimefundisha, na kuna mambo mengi ambayo nitayafundisha vile unaweza kutumia hili jani na mambo mengi mazuri yakatokea. Asante. Mungu wa mbingu awabariki. Bwana Yesu awape uhai na uzima, kutana haja ya mioyo yenu. Asante, Bwana awabariki.